Bwana, karibu hapa tuweze kuzungumza mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Na mimi mbele yangu niko na jopo la mashabiki wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Hapo unayemwona hapo yuko GB 64, lakini pia vile vile yuko Mnandi. Wamekutana bwana. Ndugu yangu, mmekutana
Siku zote wanaopika chungu kimoja, hata kama watazunguka wakazunguka kule, lazima siku watakutana, maisha yataendelea. Sasa leo chungu kinapasuka, chungu kinapasuka.
leo vipi ndugu yangu?
Chungu lazima kibasti leo, lazima kibasti.
Chungu? Bwana, tuanzie hapa bwana kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Ziko taarifa nyingi lakini tuanzie hapa kuhusiana na gari la klabu ya soka ya Simba Sports Club. Jerut amepiga picha lakini pia vile vile amewaambia wana Simba gari ndo hili hapo liko njiani linakuja.
Sisi hatutaki stori za gari saa hizi.
Eh?
Sisi tunahitaji timu iliyokuwa bora uwanjani, tunahitaji viongozi waliokuwa bora kwenye kuongoza timu yetu.
Eh? Eh?
Hao ndo tunawahitaji. Swala la gari, swala si la uwanja, saa hizi hatuhitaji.
Eh.
Azamu saa hizi wana kila kitu, lakini ukiombewa kwenye mafanikio wanazungumzwa, manake bado hawajaanza kufanya vizuri kwenye pichi.
Eh.
Pichi ndio inakushawishi kila kitu. Hivyo vyote ni vitu vya ziada. Sisi tunaita viungo vya pilau hivyo.
Eh?
Hivyo ni viungo vya pilau. Tunahitaji wachezaji wenye ubora. Wenzetu sasa hivi mchezaji ukiona anamulikwa na Simba, kesho wameshapanda ndege wameenda kumchukua. Sasa hii inaonekana kwamba sisi tumeshakuwa scout, wenzetu kwenda kufanya maamuzi. Kwa hiyo sisi tumekuwa hatuna viongozi wa kufanya maamuzi sasa hivi.
Eh.
Sasa hivi tuna viongozi wa kutengeneza mazingira watu wakafanya maamuzi.
Ha? Eh?
Sasa tunahitaji viongozi waliokuwa sahihi. Kwa hiyo jambo kubwa tunalohitaji sasa hivi. Naona hapo kama watu tunasauliana sauliana hapa watu basi na nini, tunahitaji uchaguzi.
Mnahitaji?
Uchaguzi muda ushafika. Kidile mwali kivika.
Eh.
Mzalamo kalonga. Sasa kama kidile mwali kimefika, mbona tuone mtama kubambikwa? Manake shughuli si bado.
Eh.
Mtama ukibambikwa manake shughuli wiki ijayo. Mtama hujabambikwa. Tunahitaji saizi ipigwe mbiu kwamba uchaguzi tarehe fulani. Ndio tunachokitaka sisi sasa hizi, kwa sababu uongozi wameshamaliza muda wao. Wako kimya mpaka sasa hizi hawatutangazii kwamba uchaguzi ni mwezi gani. Wakati taarifa tunayojua sisi uchaguzi ni tarehe 29 mwezi wa kwanza.
Lakini
Lazima ufanyike. Lakini mpaka sasa kuko kimya, hatuna taarifa yoyote kama umesogezwa mbele ama la. Tupewe taarifa ya uchaguzi.
Simba akili yao yuko kwenye michuano ya kimataifa.
Michuano ya kimataifa ipo, lakini utaratibu lazima ufate.
Eh.
Michuano ya kimataifa haiwezi kusababisha sisi tusifanye shughuli zetu za klabu yetu.
Mm.
Kwani sisi tumefanya mkutano, tuna mechi?
Ngoja Mnandi nimkumbushe, kama kigezo ni timu ya taifa, ndio unazungumzia swala hili sawa, mashindano ya kimataifa.
Eh. Michuano ya kimataifa. Eh.
Unakumbuka uliitishwa mkutano, kesho tunacheza mechi?
Eh, eh.
Unakumbuka?
Nakumbuka.
Tumeitisha mkutano tarehe 30 na tarehe 30 hiyo hiyo tunacheza mechi.
Eh.
Au umesahau? Au ilikuwa mechi ya Ndondo Cup ile?
Nakumbuka hiyo kimataifa hiyo.
Si ilikuwa mechi ya kimataifa?
Mm.
Tunacho uchaguzi, tunachojua sisi uchaguzi ni mwaka huu. Hiyo habari ya kutuambia uchaguzi 2027 hatujui. Sisi tunajua uchaguzi ni 2026 na tarehe 5. Nyinyi mbona waandishi wa habari hamuulizi tarehe 5? Tarehe 5 kwani kulikuwa na nini tarehe 5 mwezi wa kwanza? Wewe unajua tuliambiwa nini kwenye mkutano?
Mwekezaji kiongozi kwa upande wa mashabiki alizungumza Murtaza Mangungu.
Alisemaje?
Kadi za wanachama zitakuwa ziko tayari.
Sasa nyie mbona kila siku mnakuja kutuoja mtuulizi mpaka tuwakumbushe?
Kadi vipi?
Ina maana na nyie mnatumika waandishi wa habari. Tarehe 5 mwezi wa kwanza alisema iwe taratibu zimekamilika hazijakamilika, lakini kadi za wanachama zitafanya nini?
Eh.
Zitatolewa.
Mm.
Sasa hili mbona mlizungumza? Au Mnandi na wewe mwanangu umekula rushwa?
Sijala rushwa, ndio naelekea huko huko.
Sikuelewi. Au kwa sababu una kadi si hatuna kadi?
Naelekea huko huko, sijala rushwa.
Twende chapa
Eh.
Nipo kwenye ukumbi, nilikuwepo, na
kazi, tunataka kadi.
Eh.
katika mtu ambaye kamtaja mule, kammulika kidole, mimi ni mmoja wapo, mmoja hajanitaja jina.
Eh. Eh.
Sababu kuna mtu kauliza swali, lakini kamwambiaje, wewe kama una bifu na mimi tukutane kwenye uchaguzi. Kiongozi bora, kiongozi mweledi hawezi kumjibu mwanachama wake vile kwenye mkutano. Jibu kile alichokiuliza, kiko sahihi ama hakiko sahihi, lakini usiende kusema kama una shida mimi tukutane kwenye uchaguzi. Sasa wewe unapozungumzia swala la kadi katuambia tarehe 5. Tarehe 5 ya mwezi wa kwanza, mwezi wa kwanza wa mwaka gani? 2028 au na 30? Kwa sababu tarehe 5 ishapita, leo tuko kwenye tarehe 14.
Mm. Eh.
Siku ngapi zishapita?
Au kafiwa. Mm.
Kama kuna emergency wangesema bwana kuna emergency imesababisha hizo kadi mpaka sasa hivi mfumo umezingua, hazianza kutoka. Atoe taarifa, sio anakaa kimya. Watu wanataka kadi kujiunga na Simba yao, sio kama mashabiki hao wanajiunga kwenye mashabiki, hawaendi kwenye mkutano. Mashabiki wote ambao matawi yamefunguliwa mikoani kote, hakuna shabiki yoyote aliingia kwenye ukumbi pale.
Eh.
Ulimuona pale? Eti ulimuona pale ukumbini kwenye mkutano wa tarehe 30?
Eh. Alisema ni wanachama.
Kwa wale mashabiki manake hawana haki ya kuingia kwenye mkutano. Si ndio katiba inavyosema? Mshabiki yeye atatambulika kikatiba, lakini haingii kwenye mkutano. Kwa hiyo wanasajili mashabiki tu, lakini hawataki wanachama, kwa sababu tukishakuwa wengi tutaenda kujaji mafanikio na maendeleo ya klabu yetu. Tulikuwa wachache hata 1000 tu kufika pale. Mkutano kwa uwalisha juu kwa juu kama mkoloni. Je, wote wale waliofunguliwa matawi mikoa mizima yote wangekuwepo pale ingekuwaje? Kwa hiyo naamini binafsi hizo kadi zitoke, kwa sababu katangaza mwenyewe tarehe 5 imeshapita, toa kadi. Umeshindwa kutoa kadi, kaa pembeni.
Sio unaenda kutusajilia kina Mwangosi sasa hizi kutufunika funika. Kaa pembeni kama mmeshindwa kutoa kadi. Na kama mmeshindwa kuitisha mkutano, mapema kaeni pembeni. Sisi tuchague watu wakae pale waitishe mkutano. Sawa? Kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa maongezi. Kwa hiyo mkiondoka nyinyi, watu watakaimu nafasi kwa muda huu, wataenda kutuitishia uchaguzi na viongozi waliokuwa sahihi watakuja kuchukua fomu na sisi tutawaangalia, je, hawa wanatosha kuwa Simba? Sio uje na CV zako, si mimi nimesoma Ulaya. Si nimesoma Masaki Oysterbay, upate uongozi Simba. Tunamhitaji mtu mwenye mapenzi na klabu ya Simba ndio akaiongoze Simba. Hicho ndio tunachokihitaji sasa hivi. Kabla hatujasimama chochote kuelekea kwenye michezo yetu, tunataka kauli kutoka kwao. Ile ya kadi tarehe 5 na tarehe ya uchaguzi. Hivyo vitu tunataka kuvisikia sasa hivi.
Kabla ya mchezo, dhidi ya Esperance de Tunis.
Kabla ya mchezo tarehe 23 dhidi ya Esperance de Tunis kule away. Kauli tunaitaka kwa viongozi wetu sasa hivi.